Na kweli mama huyu anajitahidi. Anajitahidi. Huko tunakokwenda atafika sehemu kila kijiji atakuwa amepeleka mradi. Sasa mnaweza mkajiona wenyewe mlivyozidi sehemu fulani mkiwa wengi, kwa sababu nchi yetu ni ya amani. Namna moja ni kusubiri kila mwaka hiki kinachokusanywa serikali kuu, unaweza kusubiri kila siku ujengewe zahanati. Itakuja, lakini unaweza kuta wewe umeshazeeka. Wakati mwingine unaweza kila siku usubiri uongezewe madarasa. Litakuja, lakini unaweza kuta wewe ulishatangulia mbele ya haki. Hasa uongozi mzuri kama wa kwako Mheshimiwa Diwani, unaliona hilo tatizo. Na mimi nipende au nisipende, wewe hutakuwa diwani maisha yako yote. Patatokea kenge wengine watakuletea fitina, lakini utakuwa umeacha alama. Nazungumza ukweli au uongo? Eka kuna mmoja naogopa kumnyoosha kidogo. Mheshimiwa Diwani utamuona, alafu utamuona yule ndio lakini ndio mambo ya demokrasia yalivyo, au sio bwana? Hatukai daima, na wengine wanajitokeza, wanaweza kuwa na mawazo mapya au nguvu mpya, au mwenyewe unaweza kuamua bwana, nimejitahidi sasa ngoja nistaafu. Lakini tutasema kwamba zahanati hii aliyetuongoza alikuwa diwani wetu, kweli au si kweli?
Kweli.
Na walioshiriki jeshi, na mimi nikaja nikawakuta ni nyinyi hapo. Nyinyi katika historia mtakwenda kwa msaada wa maendeleo ya zahanati hii. Mungu awabariki sana.
Amina.